Mtazamaji, tukiachana na hayo, hebu tukupatie taarifa ya tanzia ambapo wakazi wa eneo bunge la Juja katika kaunti ya Kiambu walifunga barabara kuu ya Thika kwa takriban saa 2 kulalamikia kuuawa kwa mtoto mwenye umri wa miaka 5 na fisi.
Mvulana huyo anayefahamika kwa jina Njoroge Gitau inasemekana aliwafuata watoto wengine waliokuwa wametumwa dukani jana jioni ambapo kisa hicho kiliripotiwa kutokea.
Watoto wengine, mtazamaji, walifanikiwa kutoroka.
Njoroge Gitau mwenye umri wa miaka 5 kimesababisha hasira miongoni mwa wakazi wa kijiji cha Nyakaba huko Juja, kaunti ya Kiambu. Mapema leo wakazi wengi wa eneo la Juja wakiongozwa na wale kutoka kijiji cha Nyakaba walimiminika katika barabara kuu ya Thika na kulemeza shughuli ya uchukuzi kwa masaa kadhaa ili kuandamana kuhusu kuuawa kwa mtoto Njoroge na fisi.
Tutavumilia kuzika watoto wetu pieces, hata si mwili, pieces hadi lini? Wakuja watusaidia watoto wetu na sisi wenyewe, mama wamekuliwa, baba wamekuliwa. Sasa tumesema leo tumechoka.
Ninaumia na ninahusunika na ninaungana na wale wote wanatetea hii maneno kuambia vyombo vya ulinzi hatujaridhishwa na kazi yao.
Mvulana huyo kulingana na wakazi aliwafuata wenzake dukani jana jioni wakati tukio hilo lilitokea, huku watoto wengine wakiweza kutoroka bila kujeruhiwa.
Ilitoa mtoto kwa mkono ya brother yake, katoto kadogo akinunua kwa duka, ikamchomoa kwa mkono na ikamkula.
Mapema mwezi jana mwanamke mmoja aliuawa na fisi katika eneo la Juja Kusini. Huduma ya wanyamapori nchini imethibitisha tukio hilo na inafanya uchunguzi. Wananchi wamehimizwa kuwa makini.
I want to request members of the public to give us time, not to take the law into their own hands. They have been heard. And we are going to take every possible measure to ensure that this problem is sorted out.
Huduma ya wanyamapori nchini imeanzisha nambari ya simu ya saa 24 ambayo ni 0800597000 kwa umma kutoa taarifa kuhusu kero zozote za wanyamapori kwa ajili ya uingiliaji kati wa haraka. Paulina Simiyu, Darubini.